Na janga hili la ukame si la Kenya pekee bali dunia nzima, na ndio maana mtazamaji, ni kwamba hii ni wiki ya kwanza ya mazungumzo ya mabadiliko ya tabia nchi mjini Bonn huko ni Ujerumani, na karibu inakamilika na hatma ya wajumbe wameanza vilevile kuelewana kuhusu mkondo ambao mazungumzo yatauchukua. Na mtazamaji, ni kwamba katibu katika wizara ya mazingira Festus Ng'eno tayari amewasili na anatarajiwa kufanya mazungumzo na wajumbe wa Kenya. Mwanahabari wetu na vilevile mhariri Zainab Wandati bado amekita kambi kule Bonn na anatujuza mengi anavyojiunga sasa nasi kwa njia moja kwa moja. Zainab.
Naam, Lofty, salamu sana kutoka hapa mjini Bonn. Tayari nimeanza kufeel homesick kiasi, na ukiangalia kwa nyuma yangu nimesimama nje ya jumba ambalo linaitwa Nairobi, na majumba ya mkutano hapa yamepewa majina ya miji. Kwa hivyo nikisimama hapa karibu na Nairobi najihisi niko nyumbani kidogo. Na kama ulivyosema, katibu katika Wizara ya Mazingira Festus Ng'eno amewasili hapa, na sasa hivi ni saa 6:20 masaa ya Bonn, na hapo saa 7 kamili atafanya mkutano na wajumbe wa Kenya waweze kuelewana wamefika wapi, ni mambo gani ambayo yanahitaji kutatuliwa, mambo gani ambayo yamemalizika, mambo gani ambayo Kenya ingependa kuendeleza ama Afrika ingependa kuendeleza. Kumbuka kuwa hapa mataifa hayazungumzi kama taifa binafsi, mataifa yanazungumza chini ya makundi, na Kenya inazungumza chini ya kundi la Afrika na kupitia kikundi ambacho kinajulikana kama Africa Group of Negotiators. Kwa hivyo lazima matakwa ya Kenya yawasilishwe kupitia African Group of Negotiators. Na tangu tulipoanza Jumatatu hadi jana na leo, wamekuwa wakizozania ajenda ya mkutano huu. Wajumbe wamekuwa wakizozana, hawajaelewana ni nini haswa wangependa kuwe kwenye ajenda, na kufikia jana walikuwa wameelewana kuwa mambo haya ambayo tunazozania acha tuyaweke kando, tuendelee na mambo yale ambayo tushakubaliana tayari, alafu tutarudi baadaye kwa yale mambo ambayo tulikuwa bado hatujaelewana. Na mambo ambayo walikuwa hawajaelewana ni pamoja na mipango ambayo itawezesha mataifa, hasa mataifa maskini, kuweza kujikinga na madhara na hasara ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kufikia jana dhuhuri walikuwa washaelewana au washatatua jambo hilo na wameelewana kuwa wataendelea. Na kumbuka katika COP 27 wa nchini Misri walielewana kuwa kutatengwa hazina maalum ambayo itawezesha mataifa kufidiwa kutokana na hasara na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Na mazungumzo hayo pia yameendelea hapa na wameelewana kuwa kamati ambayo itasimamia hazina hii, kuna pendekezo kuwa kamati ambayo itasimamia hazina hii iwekwe pale mjini Nairobi nchini Kenya, ili mambo yote kuhusiana na hasara na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yatatuliwe kupitia kamati hiyo ambayo huenda ikawa nchini Kenya. Bado hawajakamilisha mazungumzo kuhusiana na pendekezo hili. Kufikia mwisho wa mkutano huu wiki ijayo, tutaweza kujua kama kamati hii itakuwa pale Kenya ama itapelekwa nchi nyingine, kwa sababu kuna mataifa mengine ambayo pia yameeleza interest ya kutaka kukuwa host wa kamati hii. Na kwa sasa bado tuna mambo yanaendelea polepole. Mkutano huu wa Bonn ni mkutano ambao unatayarisha dunia kwa mazungumzo ya COP mwishoni mwa mwaka. Na kwa hivyo, kwa sababu ni mkutano wa matayarisho, mambo ambayo yanazungumziwa ni mambo technical sana, na ni mambo ambayo si mambo hayaendi mbio mbio kama yanavyoenda kwenye COP. COP ni mkutano wa wanasiasa sana sana, na huu sasa mkutano huu wa Bonn ni mkutano wa wale watu wa mkono, wale technical people wenye wanataka kugonga gonga msumari hapa, kugonga msumari pale, kuweka glue hapa, kuweka glue pale, kuvuta cable hapa, mambo kama hayo. Na nitaweza kukutana tena na katibu Festus Ng'eno tuweze kuzungumza kidogo ajenda ya Kenya hapa, tumefikia wapi na ni nini tungependa kupata tukitoka katika mkutano huu wiki ijayo. Lofty.